Kwa jina naitwa Steven Kayenze, msanii wa filamu na comedy series. Nipo hapa kwenye msiba ndugu yangu Godzilla. Kikweli huu msiba hata mimi mwenyewe pia umeniuma sana sana, zaidi ya sana. Naweza kusema kwamba nawapa pole wanafamilia, nawapa pole vile vile wasanii wote wa Tanzania, ndugu jamaa, marafiki. Hili tatizo limetugusa wote, ila tu cha msingi mimi naweza kusema kwamba tumwombee tu huko aliko, tusiseme mengi kwa sababu msiba unapotokea kama hivi, tatizo linapotokea kwa mwingine, kila mmoja anaongea lake. Hiyo tabia kusema nasemana wasanii inatakiwa tuiache. Tuombeane, tufarijiane, tuombeane ni mema. Wasanii wa muziki na Bongo Movie huwa na tabia moja. Tatizo la mtu linapotokea kama hivi, mtu ndo chanzo chake yeye mwenyewe kuongea mabaya. Lakini mtu wakati yupo hai kulikuwa kuna chochote ambacho ungeweza kuongea? Jameni, hii tabia tuiache wa Tanzania. Kwa hiyo wasanii wote Tanzania nzima tupendane. Sio watu wa kujitenga tenga mafungu, tushirikianeni. Mimi naweza kusema kwamba nawapa pole mama mzazi wa Godzilla, baba mzazi, ndugu jamaa, marafiki wote kiujumla na wanafamilia pamoja na wasanii. Namshukuru Mungu, tuendelee kumwombea huko aliko, leo kwangu, kesho kwake. Hakuna mtu ambaye anaweza kukwepa hili jambo hili. Wote tutaenda chini, ila cha msingi tuombeaneni tu kwa Mungu. Tumwombee, tusimseme mabaya. Kiukweli kuna ndugu yangu mmoja, kakaangu, kweli umeanza sanaa muda mrefu, lakini kitendo nilichokiona ulichokifanya hapo kakaangu Juma Nature, tupendane kiukweli. Mtu anapokuja kuhoji mjibu vizuri. Ni kweli hata kama ni pombe, lakini mtu hawezi kuja kumwaibisha mbele ya watu. Wewe ni msanii mkubwa kaka. Jaribu basi kuwa na discipline. Tupendaneni wasanii. Msanii atakuwa na discipline, msanii atakuwa na upendo. Kwanza msanii ni kioo cha jamii. Sasa mtu unapomfanyia fujo, mpaka mimi nimeshangaa, he, ni kaka mwenyewe kweli ambaye anafanya vitu kama hivyo? Ila kweli ni kwamba hata mimi mwenyewe imenihuzunisha sana. Tupo msibani, sehemu ya kufarijiana, sio sehemu ya kwanza kurushiana ngumi, sehemu ya kwanza kudhalilishana. Maisha yaendi hivyo ndugu zangu, hasa kwa wasanii wote, tupendane. Tusiwe na zile tabia za kuigana igana, zile tabia za kumdharau mtu. Hata kama wewe ni msanii mkubwa kiasi gani, bali tunatakiwa tuheshimiane. Usimdharau mdogo, mheshimu mkubwa. Yaani kioo cha jamii ndugu zangu. Mimi naweza kusema kwamba wasanii wa Tanzania tunatakiwa tubadilike, kwa sababu wasanii wa Tanzania anapotokea matukio kama haya, mtu anakuja kwa ajili ya kujionesha, huji kwa ajili ya kumfariji mtu. Tazama kama mpaka sasa hivi hakuna wasanii, wapo watu wengine wa kawaida, lakini matatizo kama haya yanapotokea, wasanii wengi huwa wanakuja kwa ajili ya kujionesha. Mtu atakuja kapendeza ili kusudi aonekane, Mtu atakuja ili mradi kuja kusema kwamba kutoa sifa za marehemu zipoje, lakini mtu kipindi upo hai ulikuwa haupo naye. Jamani, tubadilike wa Tanzania, wawe wa hapa Dar es Salaam, wawe wa mikoani, tubadilikeni, tuacheni tabia za umbea mbea, alafu tujaribuni kama tupendaneni. Mwenzio anapopata tatizo msaidie, wewe kama msanii msaidie, sio wewe msanii tena mwenzio ameharibikiwa, wewe ndio mtu wa kwanza tena kuanza kumtangaza. Kweli jameni, sisi hatuendi hivyo wa Tanzania, sisi ni wasanii, kioo cha jamii. Naweza kusema kwamba nawapa pole familia ya Godzilla kiujumla, tumwombee, tuacheni umbea wa Tanzania, tuweni na hofu na Mungu, tupendane sote, tufarijiane, tuacheni maneno ya kinafiki wa Tanzania, hasa wasanii kabisa wa mziki, wa kuigiza, tabia zetu si nzuri. Awe msanii mkubwa mdogo, tuheshimianeni, tupendane. Tutabadilika lini wasanii? Tupendane ili kusudi na sisi sanaa yetu ipande. Sio kila siku sanaa inashuka, afu tuwe na nidhamu. Sanaa bila nidhamu hakuna kinachoendelea. Mimi ni hayo tu ndugu zangu.